Atakuwa nazo.
Mali anakuwa nayo kwa sababu anajua asili. Kwa mabaadhi ya majini wengine wanawaibia hata watu
Binadamu.
kwenye mabenki wanachukua.
Kuna mabenki hivi tena umenikumbusha hapa, sijui nitakutoka huku tena maki na maswali mengi.
Wanachukua.
Kwenye benki pale nasikiaga wale sio walinzi tu peke yake wanaokaa na bunduki, wala nasikia zinalindwa na majini. Hiyo ni kweli?
Hapo hapo.
Eh?
Hapo sijakuwa na umakini na hapo kusema hilo sijalitambua.
Hiyo hujui. Eh.
Umakini na hapo sijatambua sawa sawa.
Eh.
Lakini ni Mungu tu
Mm. Mm.
ametupa uwezo sisi binadamu kuweza kuyajua ya siri na ya bayana.
Mm.
Na hata wapo majini wamepewa uwezo wa kuyajua ya siri na ya bayana. Umeona?
Eh.
Na hata unapoweka kitu kama mali, iwe pesa,
Mm.
iwe dhahabu, lazima majini wafike. Unaweza ukaweka dhahabu hapo chini ya mti hapo, lakini ukaja kuchimba usiione, na umeweka peke yako. Umeona? Na sehemu inapokaa mali au pesa aweki binadamu au iwe hiyo pesa imewekwa kwa jumbile la kimajini, basi hiyo pesa itakuwa na mtihani wake. Lazima majini wafike. Lazima majini waje. Lazima majini waje. Majini wanaongeza mali, majini wanapunguza mali. Majini wana michezo kwenye mali. Kwa sababu pesa ni shetani. Sababu pesa ni shetani.
Yule mtu ambaye uliniambia ndugu yako yule wa Morogoro ambaye uliniambia kwamba alitokewa na jini ambaye alitoka chini ya daraja akamfuata,
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
ilikuwa Ijumaa. Na sasa mara nyingi jini hapo anapoamua kumfuata mtu anamwangalia yule, kuna vitu gani anaviangalia sana kwa yule mtu? Yaani kwa nini ampende yule? Kwa nini huyu ampe? Kwa nini jini akupende wewe asinipende mimi?
Ile ni sehemu yake, alichokiona kipo. Kwa sababu kwanza inayotangulia sana ni imani. Kama imani umeitanguliza sana, jini anakujua. Huyu ana imani, kama ni mtundu sana, ni mjanja sana, anajua huyu ni mjanja sana. Ndio asili kubwa ya majini iko hivyo.
Ni lazima kila mwenye imani ndo atafuatwa na jini?
Hii inakuwa ni moja kama ya kutetewa, ni moja kama utetezi kwako. Na anakuwa kama anakuamsha kukuweka sawa, kwa sababu imani yako inaweza ikalingana na masharti yale anayoyataka yeye. Endapo kama ni mjanja sana, imani ile ya masharti anayotaka yeye unaweza usiwe nayo, basi mnaweza mkapishana. Hichi ndio kikubwa anachokiangalia majini.
Kuna majini wa dini tofauti, kuna Wakristo na Waislamu.
Wapo. Wapo.
Ah.
Wapo majini wa Kiroma, wapo majini wa Kirokole.
Mm.
Na watu wanatengeneza majini hata kutumia Taurati, Injili, Zaburi. Wanatengeneza. Lakini jini wake anakuwa anaongea Kirumi na anaongea Kiingereza.
Mm. Ujinini ni wapi?
Ujinini. Ujinini ni chini ya bahari. Ujinini ni chini ya bahari. Tukisema upande wa huku sehemu ya porini kwenye mizimu tunaita mizimni. Hatuiti ujinini, lakini baharini sana ndo kwenye asili ya ujina la ujinini. Ni chini ya bahari.
Unatakiwa ufanye nini ili uwe na uwezo wa kuona kila jini?
Wewe unataka kuona kila jini au
Nimeuliza kwa niaba ya watu wengine.
kwa niaba ya watu wengine? Kutaka kumuona jini jinsi alivyo au unataka utokewe na jini? Maana kuna mara mbili hapo.
Elezea vyote.
Kuna kutokewa na jini, unatakiwa ufanye kwanza maandalizi ya nyota yako. Cha kwanza ni maandalizi ya nyota yako. Nyota yako isiwe na nuksi aina yoyote. Nyota yako iwe imefunguka, iwe iko safi. Isiwe hata na kifungo cha aina yoyote cha shiriki shiriki za kiwanga. Ndipo hapo wewe utakuwa karibu na majini. Na wepesi wa kuwaona majini utakuwa nao kama utatumia vile vitu ambavyo vitakavyokufanya uweze kuwaona, basi utawaona kwa wepesi. Lakini kama nyota zako hazipo kwenye maandalizi Ya ufunguzi wa wepesi, jini hauwezi ukamuona na wala huwezi akakusogelea. Na hata kama wapo watakaa pembeni, hawezi kuja.
Nimekuuliza vitu viwili hapo.
Huo mfumo wa kuwaona, na mfumo mwingine upi?
Kukutokea.
Kukutokea. Unataka kutokee jini.
Naona kuna watu wanauliza hivyo, sio mimi.
Unataka kutokee. Nilijua wewe.
Watokewe.
Watokewe na majini. Watokewe, kuna mara mbili tena hapo nasema. Watokewe majumbani kwao walipo, au watokewe anatembea njiani.
Vyote mbili.
Vyote mbili. Wanataka watokewe hata majumbani kwao walipo au njiani hivi anatembea.
Yeah.
Namna zake zipo. Namna zake zipo. Kwa hiyo hii ni moja yote katika falsafa kubwa iliyokuwepo. Kwanza nyota iwe imefunguka, iwe itangulie mbele, iwe safi.
Nyota kwanza. Iwe safi.
Alafu mtu wa design hiyo akachukue majani ya bahari, maji ya bahari na majani na uchafu ule wa baharini.
Maji.
Achukue uchafu wa baharini, alafu na maji ya bahari achukue ya aina mbili. Achukue maji kutoka, achukue na maji kujaa. Alafu akishachukua hayo maji ya bahari, maji kutoka na maji kujaa, atafute mti wa mtende. Achukue mtombo ule wa katikati, sehemu ulipokuwa mtende, achukue mtombo ule wa katikati. Alafu aje kwangu, nitakuja kuna dawa nitamchanganyia, nitamtengenezea ili aweze kuwaona majini.
Atawaona.
Atawaona majini.
Kuna jina mlitamka hapo. Sijui nini mmesema achukue wa katikati juu, kuna neno mlitumia hapo. Ni
Mti wa mtende.
lingine?
Mtombo.
Ni nini huo?
Mtombo ni ule ambao uliokuwa katikati ya mti wa mtende. Unaitwa mtombo kwa jina lingine.
Ah, sawa. Kuna uwezekano umesema kwamba majini wapo kila sehemu. Mpaka hapa sio wapo kila sehemu wapo.
Majini wapo kila siku. Hata hapa wapo.
Na inasemekana wao ni wengi kuliko sisi.
Wao ni wengi kuliko sisi.
Kila ukipishana ni kama unapishana nao ila huwaoni.
Waone tu
Kuna uwezekano mtu akawa anawaona wote hawa, kila akawa anawaona anavyopishana nao hivi, yani kama wako wengi hivi.
wanapopishana nao kama wako wengi.
Akawaona.
Anaweza akawaona.
Hiyo unatakiwa kuwa vipi?
Ile pale unatakiwa kuna dawa uitumie, lakini kabla ya kuitumia hiyo dawa, kwanza kikubwa ni nyota ifunguke. Ikishafunguka nyota, kuna dawa. Si kama mfano vile mtu anavyotaka dawa ya kuwaona wanga. Na zipo dawa za kuwaona majini. Zipo dawa za kuwaona majini.
Kuna madhara ukimwona jini ambao unaweza ukayapata?
Madhara yapo.
Yapi?
Madhara yapo mengi tu. Unaweza ukapata joto, joto lile baadaye likakuuguza, lile jini uliloliona likakuuguza, likakulaza kitandani. Ili upate adabu kidogo, kwa sababu ulitaka sifa ya kumuona, na kumuona kwako hatujui maana gani uliokuwa unaitaka, ni kuwaona au kuna kitu ulikuwa unataka kumuomba yule jini. Kwa sababu jini ukishamuona, anachotaka kikubwa wewe umuombe kitu ambacho ulichokikusudia. Lakini kwa kumuona kawaida anakutia joto baya, kuna shoti fulani atakupiga kwenye mwili wako, japo umepata dawa ya kumuona. Na ukitaka umakini na kuwa vizuri kwenye mwili wako, urudi pale pale kwa yule mtu aliyokupa ule mwanya wa kuweza kuwaona. Ndivyo unaweza ukapoa mwili wako ukawa vizuri. Kwa sababu watarudi kwenye mwili wake yule alokuonyesha, wale majini waone, watarudi kwenye mwili wake na wewe utapoa.
Huyo ni yule ambaye wewe ndio ulitaka kuwaona. Inakuwaje pale ambako jini ametaka kukuona wewe, kuzungumza labda na wewe? Utapata madhara pia akijileta kwako?
Pale anakuwa yeye sasa amekutunuku, hawezi kukupa madhara, ila kwa makusudi ya kutaka kuwaona kuna madhara ndani yake. Lakini kwa wale wanaokutaka sifa za kuwaona, dawa zipo za kuwaona majini, lakini madhara kwao itakuwa hakuna. Lakini tunawazuga, lakini watapata joto, watalala kitandani.
Kuna uwezekano wa kuwaona wachawi?
Uwezekano wa kuwaona wachawi upo. Uwezekano wa kuwaona wachawi upo.
Wenyewe pia inakuwaje?
Uwezekano wa kuwaona wachawi una njia nyingi sana. Kuna uwezekano wa kuwaona wachawi kupitia majini.
Mhm. Mhm.
Kwa mganga aliyokuwa na majini anaweza akawaona wachawi kupitia majini wake tu.
Mhm.
Alafu kuna mtazamo wa kuwaona wachawi kwa kupitia dawa.
Mhm.
Zinatengenezwa zile dawa kwa mfumo wa kuwaona wachawi. Unachukua jicho la komba la kushoto, jicho lile la komba, alafu na pangaya mbaazi. Lakini nikitoa mafundisho sana nikipeleka mwisho, kuna watu watakuwa wachawi.
Hadi nusu basi fika.
Nusu inatosha.
Fika hadi nusu basi.
Unachukua jicho la kushoto la komba, yule anayetembea usiku, alafu unachukua pangaya mbaazi. Alafu unachukua mizizi ya ukindu, mashina fulani ya miti inayetoa ukindu. Na unajua ukindu anaoshukia ile mikeka kina mama, mizizi yake na mizizi ya mpunga kichipu, mpunga ambao washavuna watu, imechipua ile mpunga. Kwa hiyo mizizi yake ilikuwa bado mibichi, inatakiwa. Mizizi ya mpunga. Kwa hiyo unatafuta na njia panda saba. Na unatafuta ndimu zilizodondoka zenyewe kwenye mti wa mdimu, zipatikane ndimu 7 au 14.
Mm.
Alafu kuna miti ambayo utaenda kuichukua polini, mingine ya kuchanganyia. Kuna mti mmoja unaitwa kinyagunyagu.
Mm.
Huo mti wanautumia wachawi kujibadilisha usiku wakati wanapotaka kwenda kuanga.
Mhm.
Hiyo nimeishia hapo. Kuna vingine siwezi kumalizia.
Utaki kuwamalizia. Waje wakufuate.
Waje.
Kuna uwezekano binadamu akawa na urafiki na jini kawaida tu.
Urafiki unaweza ukawa nao.
Hawana mahusiano ya kimpenzi, hawana mahusiano, yani kawaida kawaida tu marafiki, afu na wakawa wameiva.
Yaani wasiwe na mahusiano yoyote ya kimapenzi, uwe wawe na urafiki tu wa kawaida na jini. Inatokea hivyo.
Inatokeaje?
Inatokea yule jini anakuwa hakosi sababu, lakini kwa sababu urafiki wa kawaida upo, lakini sababu hakosi, kuna kitu ambacho tu atakachokuja kukupa mwelekeo wa kukuelekeza wewe. Japo mpo kwenye urafiki wa kawaida, lakini atakuja kukupa mwelekeo wote wa kukuelekeza wewe.
Mm.
Ndio asili ya majini hivyo.
Hiyo mtu hawezi kupata madhara.
Hiyo madhara unakuwa hakuna kama upo kwenye mfumo tu wa kawaida, na urafiki wenu unakuwa tu wa kawaida. Lakini jini yoyote anayetengeneza urafiki kwa binadamu, kuna sababu tu ataitengeneza, kwa sababu jini hakosi sababu.
Mm. Jini.
Kama mimi Mohamed bin Bilisi amenivunja mkono.